UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha UBU, usalama barabarani na uraia, ambapo tumekuwa tukiangazia masuala mbalimbali ya usalama barabarani, uraia, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kwa watumiaji wa barabara namna ipi sahihi ya kutumia barabara na changamoto ya kutotumia kwa usahihi barabara, madhara yake ni yapi. Leo katika kipindi chetu cha UBU, mwenzangu Ezekiel Shamakala yupo mkoani Morogoro, na moja ya vitu ambavyo tutaangazia hii leo ni watumiaji mbalimbali wa barabara. Kuna kundi ambalo mara nyingi linasahaulika sana katika masuala ya usalama barabarani, hususan wafugaji. Na mara nyingi umekuwa ukipita katika barabara mbalimbali unakuta wafugaji wanavusha ng'ombe, mbuzi, lakini pia punda na wanyama wengine bila kuchukua tahadhari. Na wakati mwingine ni kwa kutokuwa na elimu kuhusu masuala ya usalama barabarani. Sasa leo kikosi cha usalama barabarani wanatoa elimu ya umuhimu wa hawa wafugaji kufahamu sheria, kanuni za usalama barabarani wanapotumia barabara hizo kuvusha wanyama wao. Twende moja kwa moja kwa Ezekiel Shamakala kule Morogoro atupe elimu kuhusiana na hili.
Usalama barabarani na uraia.
Mtazamaji wa UBU, katika safari hii ya kuelekea Morogoro tumepita katika eneo linaitwa Maseyu. Hapa kuna wafugaji jamii ya Maasai, lakini pia na aina nyingine. Na hawa ni moja kati ya yale makundi ambayo yanatumia barabara kwa maana ya waswaga mifugo au wachungaji wa mifugo mbalimbali. Na kama ambavyo unawaona, nipo na vijana wadogo ambao wao wanachunga mifugo yao hasa ng'ombe katika maeneo haya. Lakini nataka kufahamu pia kwamba wana ufahamu kuhusiana na sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa maana ya namna ambavyo inafaa kufanya wakati wa kuvuka au kuswaga mifugo yao wakiwa maeneo ya barabara. Na hili kwa sababu nipo na jeshi la polisi hapa, wao watatusaidia kuwapa elimu, lakini pia kufahamu kama na wao wanafahamu namna sahihi kabisa ya kuitumia barabara wakiwa na mifugo yao.
Kwa majina naitwa Koplo Rehema Mchilo, natoka dawati la elimu kwa umma trafiki makao makuu Dar es Salaam. Leo tuko hapa njia hii ya Morogoro Road maeneo ya Maseyu. Tunazungumza au tunatoa elimu ya usalama barabarani juu ya matumizi sahihi na salama kwa kundi la watumia barabara watambulikao kama waswaga wanyama. Katika yale makundi yetu matano ya wanaotumia barabara, hili nao ni kundi mojawapo muhimu kwa sababu wanafanya shughuli zao za uchungaji kando kando ya barabara, lakini pia huwa wanavuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu zingine na wanyama wao. Hivyo wanapaswa kufahamu ni namna gani wanapaswa kuvuka, lakini pia ni namna gani wanapaswa kutumia ku apply matumizi sahihi na salama ya barabara pale wanapokuwa na wanyama wao. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Mimi naitwa Elia Karaini.
Elia, ukitaka kuvuka barabara huwa unavukia sehemu gani au unajua ni eneo gani linakuruhusu wewe kuvuka barabara ukiwa huko peke yako bila wanyama?
Navuka sehemu kwenye alama.
Alama gani hiyo?
Alama ya hatari.
Inaitwaje hiyo alama? Sasa leo ninawapa elimu mfahamu na sehemu sahihi ya nyinyi kuvuka mkiwa peke yenu. Kuna alama inaitwa zebra au pundamilia. Hiyo ndio sehemu ambayo mtembea kwa miguu anaruhusiwa kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mnaifahamu alama hiyo? Epi, unaijua hiyo alama?
Ndio.
Huwa ikoje?
Mistari mistari.
Ina mistari mistari meupe, si ndio? Hiyo ndio alama ya pundamilia inayokuruhusu wewe kuvuka. Lakini kuna vivuko vingine ambavyo kwenye maeneo yenu hapa havipo. Viko vivuko vya daraja, lakini kuna vivuko vya askari, kuna kivuko cha zebra kama mlivyokitambulisha hapo nyinyi wenyewe, lakini pia kuna kivuko cha taa Huku maeneo haya hakipo. Siku mkienda mjini mtakiona, lakini mkiwa na wanyama, mkiwa mnachunga pembezoni mwa barabara, mnapaswa kuchukua tahadhari, msichunge karibu na barabara, kwani kwa kufanya hivyo mnahatarisha maisha yenu nyinyi pamoja na wanyama na watumiaji wengine wa barabara. Mnajua madhara ya kuchunga jirani na barabara? Ndiyo. Mfano, unaweza ukaniambia ni madhara gani yanaweza kutokea kama utaenda kuchunga ng'ombe eneo ambalo ni jirani na barabara inayopita magari?
Taweza yakagongwa
Nini inaweza ikagongwa?
ng'ombe au ni binadamu.
Ehe, unaweza ikagongwa ng'ombe au unaweza ukagongwa wewe na ukahatarisha maisha yako. Kwa hivyo mnajua ni sehemu gani mnapaswa kuchungia ng'ombe, eneo ambalo ni mbali na nini?
Na barabara.
Ni mbali na barabara. Kwa nyinyi hapa maeneo yenu barabara iko jirani. Kwa hivyo hii muichukue na muwafundishe na wenzenu ambao wachungaji kama nyinyi. Wanapoenda kuchunga, wahakikishe wanachunga maeneo ambayo ni mbali na barabara inayopita magari. Na pale ambapo mnavusha wanyama upande mmoja kwenda upande mwingine, mvushe kwenye vivuko vya wanyama. Si mnavifahamu vivuko vya kuvushia wanyama?
Ndio.
Mnavijua eh? Sasa hii leo nimewapa mimi elimu na nyinyi mkawape na wengine. Uzuri nimefurahi kusikia kwamba mnajua sehemu mnaopaswa kuvuka mkiwa bila wanyama ni eneo lenye alama ya pundamilia, yani zebra. Umesema ina mistari stari. Muwe mnavuka hapo, lakini pia kwenye kuchunga kwenu mnajua kwamba mnapaswa kuchunga pembezoni na sio karibu na barabara inayopita magari, kwa sababu mnafahamu kwa kufanya hivyo mnahatarisha maisha yenu nyinyi wenyewe na ng'ombe wanaweza wakagongwa, lakini pia hata hao wanaopita kwenye magari, ajali ikitokea wao wanaweza wakapata matatizo pia. Kwa hiyo mnaniahidi kuanzia leo mtakuwa mnatimiza matumizi sahihi na salama ya barabara, si ndio?
Ndio.
Na mkitoka hapa nyinyi mtakuwa walimu wa wenzenu kuhakikisha mnawafundisha namna sahihi ya jinsi ya kutumia hii barabara, hasa wanapokuwa kwenye shughuli zao za kuchunga.
Usalama wa barabarani ni jukumu letu sote.
Usalama barabarani na uraia.
Na mtazamaji wa TBC1, tunaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara, na sasa tunaangazia madereva wa mabasi ya wanafunzi ambayo yamekuwa yakichukua wanafunzi kutoka majumbani kwenda shuleni na kutoka shuleni pia kuwarejesha majumbani. Vyombo hivi mara nyingi vimekuwa havifanyiwi ukaguzi kuangalia kwamba ni salama kwa kubeba wanafunzi, lakini pia wanaangalia usalama upi wanapowashusha wanafunzi katika vituo vyao, lakini pia kuwachukua wanafunzi katika vituo vyao kuhakikisha kwamba hao wanafunzi wanakuwa salama wakati wote. Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani wanatoa elimu kwa madereva hawa na watumiaji wengine wa vyombo hivi vya moto vya mabasi ya wanafunzi ili kufahamu umuhimu wa usalama pia wa wanafunzi hawa.
Naitwa PF 2098, mkaguzi msaidizi wa polisi Komba Hussein Komba, kutoka ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoani Morogoro. Kwa kawaida tunaendesha masuala ya ukaguzi wa magari. Kwa sasa tunaendesha mara mbili lile zoezi. Kila wanapofungua shule tunahakikisha ile magari tumeyakagua vizuri kuhakikisha ubora wake katika mifumo yote. Tunaanza na bodi, tuhakikishe kwamba bodi la gari hilo la shule liko sahihi, mikanda, viti, taa, mifumo ya matairi tunahakikisha kwamba matairi yake yanakuwa safi, steering system, braking zote zinafanya kazi vizuri kabisa. Baada ya hapo tunalitest ile gari, tunafanya load test, tutakwenda nalo barabarani, tutahakikisha mifumo yake iko sahihi. Tunakuja sasa na utaratibu wa kumkagua dereva mwenyewe. Dereva anapaswa kuwa na leseni ya daraja C ambalo linahusiana na kubeba abiria kama ni C1, C2, C3. Baada ya hapo tutaangalia barua yake ya uhakiki, vyeti vyake vya shule. Tukishahakikisha yote yako sawa, tutakuja kuangalia bima na leseni nyingine za usafirishaji. Lakini kwa ujumla wake, nia na madhumuni ni kuhakikisha watoto wetu wanasafiri salama kwenda shule pamoja na kurudi shule. Lakini pia tunasisitiza swala la wale wasaidizi kwenye mabasi, maanko na masista. Kila gari linapaswa kuwa na anko na anti ambao wanakuwa mle ndani, wote wawili wakisaidizana kuhakikisha wale watoto wanapopata changamoto yoyote kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo ni swala ambalo tunalifanyia umuhimu mkubwa sana.
ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama muda wote wanapokwenda na kurudi mashuleni. Kipindi cha hivi karibuni kwa ukaguzi ambao tuliufanya, tuligundua makosa mbalimbali, ubovu. Magari mengi ya shule yalikuwa ni mabovu, upande wa breki, upande wa matairi na mabodi yenyewe yalikuwa ni mabovu. Lakini mbali ya hivyo, wahudumu wale wa kwenye mabasi wakati mwingine kunakuwa hakuna ama kunakuwa na mmoja tu, ni mwanamume ama mwanamke tu, kitu ambacho sio sahihi. Baada ya hapo hizo changamoto tulizitatua, tulikaa pamoja na wahusika wa mashule, mameneja, walimu wakuu, tukazungumza nao tukaliweka sawa. Habari yako bwana dereva?
Salama afande.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Victor Oswald Mwimbano.
Unatokea shule gani?
Petro Marcelino.
Tumeendesha zoezi la ukaguzi wa magari. Je, gari yenu mlileta kwa ajili ya ukaguzi?
Ndiyo, ilifika. Ililetwa ikafanyiwa ukaguzi.
Baada ya ukaguzi tulikuwa tunatoa hati ya ukaguzi wa gari kwamba gari hiyo iko sahihi kwenye kukaguliwa. Mlipata hati?
Ndiyo, tulipata.
Ile hati iko wapi sasa?
Iko ofisini bosi ana.
Ile hati inapaswa kutembea nayo. Mnaifanyia lamination, unatoa photocopy vizuri, inakaa kwenye gari, inakuwa kama ndio kitambulisho. Inakuwa ni rahisi ile document kuwa nayo ili kuweza kwenye masuala ya ukaguzi kama hivi, unatoa tu kwamba mimi karatasi yangu ya ukaguzi hapa. Sawa bwana dereva?
Sawa.
Na wewe pia ulikaguliwa?
Mimi bado sijakaguliwa.
Haya, sasa uje chukua leseni yako na vyeti vyako vyote vya shule pamoja na barua ya uhakiki, uje kwa ajili ya ukaguzi siku ya Jumatatu.
Sawa afande.
Usalama barabarani na uraia.
Na mtazamaji, tunaendelea kukupa elimu kuhusu masuala ya usalama barabarani na tumeeleza kuhusiana na watumiaji mbalimbali wa barabara. Sasa kunao watumiaji wengine wa barabara ambao hawana elimu sahihi ya matumizi ya usalama barabarani, wakiwemo wale madereva wa vyombo vya magurudumu matatu. Tumezoea kuwaita waendesha maguta. Wao mara nyingi wamekuwa wakibeba mizigo kutoka sokoni na maeneo mengine, na mzigo huo umekuwa ni mkubwa kupita uwezo wa chombo chao. Leo Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani wamekamata baadhi yao na kuwapa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya barabara ili waweze kuwa salama wao, lakini pia watumiaji wengine wa barabara.
Sisi Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, lengo letu ni kuona Tanzania inakuwa na ajali sifuri. Na kusema kweli haya yanawezekana kama wote kwa pamoja tutakuwa na utii wa sheria bila shuruti. Wote ambao tunatumia barabara, kama tutaamua kwa dhati kabisa ya moyo wetu kufuata sheria, taratibu, michoro na alama mbalimbali za barabarani, basi tunaweza kupunguza ajali kwa kiasi kikubwa sana. Kusema kweli, sheria yetu ya usalama barabarani iko vizuri sana, na kama kila mmoja wetu angejaribu kuifuata, mimi ninaamini tungeweza kupunguza ajali za barabarani kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata takwimu zinaelekeza kwamba karibu 80% ya ajali zote za barabarani zinatokana na makosa ya kibinadamu. Inatokana na uzembe, kwamba binadamu amefanya uzembe ndipo ajali imetokea. Mathalani utaona hapa mbele yetu ni wenzetu hawa ambao kusema kweli wanafanya kazi za kujipatia kipato, lakini bado hawajawa na hulka ya utii wa sheria bila shuruti. Wameendelea kufanya makosa ya usalama barabarani ambao kiuhalisia haya ndiyo yamekuwa chanzo cha ajali nyingi za barabarani. Hapa watazamaji, mtaona mfano mzuri tu wa namna ambavyo huyu mwenzetu amebeba mizigo kwa maana ya huu mkaa kwa njia isiyofaa, kwa njia ya hatari ambayo kwa mujibu wa sheria zetu za usalama barabarani ni makosa, kwa sababu ubebaji wa namna hii wa mizigo sio tu kwamba unahatarisha usalama wa huyu anayeendesha hiki chombo, lakini pia unahatarisha hata watumiaji wengine wa barabara. Mathalan, mzigo kama huu ulioko mbele hapa, hii ni sehemu ambayo ilitengenezwa maalum kwa ajili ya kumkinga huyu anayeendesha asiweze kupata mvua, asiweze kupata jua, lakini yeye kwa bahati mbaya ametumia tena ile eneo kwa ajili ya kuweka mzigo. Sasa huwezi ukajua huyu aliyetengeneza alitengeneza hii kwa uimara wa kuhimili uzito wa namna gani. Kwa hiyo kama hii mizigo huenda ikawa mizito kushinda hii na inaweza ikamletea madhara. Lakini pia kanuni zetu za usalama barabarani zimeelekeza namna ambavyo mtu anatakiwa abebe mzigo wake. Unabeba mzigo kulingana na ukubwa wa bodi ya chombo chako.
Kwa hiyo kubeba mzigo mpaka ukatokeza nje ya chombo, huu ndio ule ubebaji ambao tunasema ni ubebaji wa mizigo kwa njia ya hatari, ubebaji wa mizigo ambao haukuzingatia taratibu na sheria za usalama barabarani. Hata ukiangalia kwa macho tu hii side mirror hapa ilipo na huu mzigo ambao umezidi, kwa hiyo ina maana huyu dereva sasa hawezi kuona nyuma. Na sisi kwenye masuala mazima ya udereva tunataka dereva anapoendesha chombo chake aweze kuona mbele mita 100, lakini aone kulia, kushoto na nyuma yake kwa mita 100, ili aweze kubaini ya mangapi yanayotokea huko nyuma, kwa sababu kuna wakati inawezekana kabisa nyuma yake kukawa na gari labda ambayo imefeli brake. Kwa hiyo yeye kwa kutumia hivi vioo anaweza akabaini mwenendo wa gari inayokuja nyuma yake na akaweza kuokoa hiyo ajali isiweze kutokea. Kwa hiyo kila kilichowekwa kwenye hii pikipiki kina maana yake. Kwa hiyo kwa namna ambavyo huu mzigo umebebwa au kubebwa kwa njia sahihi, licha ya kuzidi, lakini pia tunaona huyu mwenzetu hakufunga vizuri huu mzigo, kwa sababu mizigo ya namna hii kama anapata sehemu ambayo ina bonde ni rahisi kudondoka ikamuumiza yeye mwenyewe, lakini pia inaweza ikawadhuru watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo kwa namna ambayo ni salama na bora ya kubeba mizigo kama hii, kwanza azingatie saizi ya bodi yake, lakini pia aifunge vizuri, kwa sababu sheria ya usalama barabarani inamtaka mtu ambaye anatumia barabara basi yeye asiwe chanzo cha ajali ambayo inaweza ikamdhuru yeye au watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo cha msingi ni watazamaji waanze kufahamu kwamba katika vyanzo vya ajali ambavyo tumekuwa tukiviongelea mara nyingi, basi hata makosa haya ambayo yamekuwa yakitokana na ubebaji wa mizigo kwa njia hatari nayo yamekuwa yakisababisha ajali nyingi sana za barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Mtazamaji, mara baada ya kutazama ama kusikiliza pia kile ambacho kinapaswa kufuata kwenye upakiaji wa mizigo, na sasa tunasikiliza kutoka kwa madereva wenyewe pia wa pikipiki za magurudumu matatu, wenyewe wanaita maguta, ambayo wanatumia kubeba mizigo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzigo ambao umeupakia unafahamu kwamba umepakia sivyo sawa sawa?
Najua.
Ni kwamba hujui sheria, taratibu na kanuni za upakiaji wa mizigo au umefanya makusudi?
Sijafanya makusudi, ni maelekezo yenyewe kutoka kwa bosi.
Boss kwamba anasema upakie hivyo, au sio? Lakini tukiangalia chombo chako ni kama vile umekiongeza kitu fulani huko juu.
Ndio tumeongeza, tumemodify kidogo.
Ni kwa ajili ya kuongeza mzigo wa kupakia au
Kuongeza uimara wa chombo.
uimara au mzigo wa kupakia?
Kuongeza uimara kwa sababu ukiacha hivyo mara nyingi waga vinakatika hivi. Kwa ndio maana tunachomea bomba juu, waga inakuwa imara.
Lakini sasa unafahamu madhara ya kupakia mzigo kuzidi uwezo wa chombo chenyewe?
Ndio tunajua
Ni kama yapi?
kusababisha ajali na unahatarisha maisha yako.
Kwa mfano vioo hivi ambavyo ni side mirror, hapa sasa hivi tunavyoangalia unaweza ukatazama nyuma chombo kinachokuja.
Nyuma unaona mtu anayetanua, anaye overtake. Ila ambaye ipo nyuma yako huwezi kumuona.
Lakini unajua kwamba kanuni ya udereva wanatakiwa una uwezo wa kuangalia vyombo vya mbele na vya nyuma pia.
Ndio tunajua.
Unawaambia nini sasa madereva wengine ambao pengine wanavunja sheria na kanuni kama ambavyo umefanya wewe hivi?
Tujifunze tu, tusivunje sheria, tupakie mzigo kwa utaratibu unaotakiwa na tujitahidi tuwe na leseni.
Usalama barabarani na uraia.
Mtazamaji wa kipindi cha UBU, katika kipengele chetu cha uraia hii leo tutaangazia kuhusu masuala ya usalama wako wewe raia pale ambapo unakuwa umepanga au unahama katika eneo moja kwenda eneo jingine. Upi umuhimu wa kutoa taarifa? Mara nyingi tumeshuhudia watu wakitoa taarifa kwa mjumbe wa serikali za mtaa, kwa mjumbe wa shina, lakini pia kwa mabalozi wa nyumba kumi kumi, kwamba mimi nahama katika nyumba hii nahamia sehemu nyingine, au nimetoka mtaa fulani nimehamia mtaa huu. Lakini inaonekana kidogo watu wengine hawana utamaduni huo, na mara nyingi wanaenda kuhudhuria ama kumtafuta mjumbe pale ambapo amekwisha patwa na tatizo. Wananchi wao wanasemaje? Wanafahamu Umuhimu wa kutoa taarifa pale wanapohama au kuhamia.
Mimi kwa majina kamili naitwa Hawa Ramadhani. Kutokana na changamoto hii ya kuhusu wapangaji wanaokaa nyumba bila kutambulika serikali za mtaa wala kwa mjumbe na kuhamia nyumba nyingine bila kutambulika kwa mjumbe wala serikali za mitaa, naona sio sahihi, kwa sababu mpangaji unatakiwa unapohamia katika nyumba ya kupanga ujulikane kwenye serikali ya mitaa au mjumbe, au ukihamia nyumba nyingine unatakiwa utambulike, maana hujui changamoto baadaye inaweza kukuta ni changamoto gani. Kuna maafa, kuna kuibiwa, kuna mambo mengi yanayotokea kibinadamu. Sasa wewe usipotoa taarifa unategemea baadaye itakuwaje? Inatakiwa utoe taarifa kwa mjumbe au serikali za mitaa ili awe msaada kwa ajili ya kesho yake.
Jina langu naitwa Musa Samuel. Hii swala la umuhimu wa kujulikana kwa mjumbe ni swala la muhimu sana, hasa kiusalama, kwa sababu mtu unaweza ukawa tayari ukishakuwa unamjua mjumbe anakujua, ni ishara ya kwamba wewe unajulikana. Ila tatizo ni kwamba hawa wajumbe wanasiasa. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya mtu anashindwa kwenda kuhudumiwa na yule mjumbe kutokana na utofauti wa kisiasa. Kwa hiyo pamoja na hayo ya kwamba mjumbe ni muhimu sana na tunaomba achukuliwe umuhimu kwa sababu ndio ngazi ya chini ya kuweza kuwajua watu katika eneo husika. Lakini basi kama inawezekana, serikali hawa watu iwatoe kwenye siasa, waingie moja kwa moja serikalini kusudi anapotoa huduma asihudumie kwa kupitia mwavuli wa chama fulani, ila ahudumie wananchi moja kwa moja. Iwekwe kisheria, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza kumwambia bwana nende kwa mjumbe, alafu akamwambia mimi itikadi zangu haziruhusu niende kwa mjumbe, kwa sababu naenda serikali za mitaa. Lakini nikienda serikali za mitaa unaambiwa njoo na barua kutoka kwa mjumbe. Kwa hiyo unakuta serikali za mitaa au polisi popote pale kwenye ngazi za serikali wanamhitaji mjumbe, lakini mjumbe kikatiba sio mfanyakazi wa serikali. Kwa hiyo nadhani hilo nalo serikali iangalie, hao watu waingizwe moja kwa moja wawe wafanyakazi wa serikali kusudi wanapotoa huduma zijulikane, yani kila mmoja ahudumiwe na mjumbe. Ila suala la kumjua mjumbe ninakohamia na suala la mjumbe kujua ninakotoka inakuwa ni bora sana hata kuwadhibiti wale watu wanaokuwa wahamiaji haramu labda.
Umuhimu wa mwananchi au mkazi anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni vizuri kutoa taarifa kwa serikali ya mtaa ama mjumbe wake wa shina kwamba mimi nimehamia sehemu fulani fulani. Na unapoondoka pia ni muhimu kutoa taarifa kwamba wewe sio mkazi tena wa lile eneo. Ila kwa baadhi ya wananchi wengi sidhani kama wana huo ufahamu kwamba anapohamia sehemu anatakiwa aende alipo atoe taarifa ni kwa mjumbe wake wa shina ama serikali ya mtaa kwamba yeye ni mkazi sasa hivi wa eneo fulani. Wengi sana hawafanyi hivyo. Wanapopata tatizo na wanahitaji sasa labda barua serikali ya mtaa, ndo anapokuja sehemu hiyo anatoa, anasema kwamba leo nimepata barua, unamuuliza wewe mkazi wa wapi, anakuambia mimi nakaa sehemu fulani. Mjumbe wako wa shina hamfahamu. Kwa hiyo ni changamoto. Ila ni muhimu zaidi kwa wananchi wanapohamia eneo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, muhimu kutoa taarifa kwa viongozi wao. Athari ndio kama hivyo, unakuta mtu labda ameibiwa, ndo anakuja sasa kuripoti, na unashangaa huyu mtu mbona simfahamu kwenye eneo langu. Hiyo ni changamoto.
Na mtazamaji wa TBC1, tumekamilisha kipindi chetu cha UBU siku ya leo, ambapo tumeangazia makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara, na Ezekiel Chamakala alikuwa pale mkoani Morogoro akitupa elimu kuhusiana na hilo. Lakini pia tumekuletea kuhusiana na uraia, ambayo hii leo tumeangazia wale ambao wanahama kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, umuhimu wa kutoa taarifa kwa wajumbe au ofisi za serikali za mitaa. Niwashukuru sana washiriki wote katika kipindi hiki, akiwemo Ezekiel Chamakala, wapiga picha Ignas Mosha pamoja na Furaha Eliabu. Mimi ni Betty Tesha, karibu wakati mwingine.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi sahihi ya alama.